Mimi kuja tu hivyo.
Amesema ndoa yetu ole peke yake nchi ambayo kazaliwa mtoto acheka ni Ole, wala hakuna aliaye. Kama kucheka kumwona mtoto akizaliwa acheka ni Ole peke yake, kutokea mtoto kuzaliwa huku acheka. Mtoto wote wazaliwa walia, lakini Ole kazaliwa mtoto acheka. Kwa hiyo Ole kacheka. Hawajui kulia.
Ndugu kiongozi wa chama, leo tunakamilisha mashindano yetu ya ACT Kiganjani Cup jimbo la Ole ambayo yameanza takriban mwezi mmoja na nusu uliopita. Katika mashindano haya tulikuwa na jumla ya timu 28 ambazo ziligawiwa katika makundi mawili. Makundi yao tuliyagawa katika uwiano wa kiwadi. Kwenye wadi ya vitongoji kulikuwa na jumla ya timu 12 na kwenye wadi ya Ole kulikuwa na jumla ya timu 16. Leo hii tunahitimisha ligi yetu hii, na kwa niaba ya uongozi wa jimbo na ngome ya vijana ya chama jimbo la Ole ambayo ndio wasimamizi wa mashindano haya, tunapenda kwanza kutoa shukrani zetu za dhati kwa vilabu vyote ambavyo vimeamua kushiriki katika mashindano haya. Mashindano haya yalikuwa na lengo la kuunganisha pamoja vijana wote wa jimbo la Ole bila ya kujali itikadi zao za kisiasa. Lakini wakati huo huo vijana waliyatumia mashindano haya kwa ajili ya kuongeza usajili wa ACT Kiganjani ndani ya jimbo la Ole. Wakati mashindano haya yanafanyika, jimbo la Ole lilikuwa limefanya usajili na limefikia asilimia 53 ya lengo ambalo limepangiwa. Mpaka tunakamilisha mashindano haya, jimbo la Ole limefikia asilimia 61, ongezeko la asilimia 8 ya lengo ambalo tumepangiwa. Kwa hiyo leo hapa tutagawa zawadi. Leo tutagawa zawadi. Naomba nikupe ufafanuzi kidogo wa zawadi ambazo tutazitoa. Tutagawa zawadi kwa timu 4 za juu ambazo zimeshiriki kati ya timu 28. Lakini timu zote 28 tayari wakati wa uzinduzi wa mashindano haya zimeshagaiwa zawadi ya kila timu kupatiwa mpira mmoja mmoja. Na leo hii tunakamilisha kwa timu 4 za juu. Mshindi wa kwanza katika mashindano haya atachukua shilingi 500,000, pea moja ya jezi na mpira mmoja. Mshindi wa pili atachukua shilingi 300,000, pea moja ya jezi na mpira mmoja. Na mshindi wa tatu atachukua shilingi 200,000, pea moja ya jezi na mpira mmoja. Na mshindi wa nne atachukua shilingi 100,000, pea moja ya jezi na mpira mmoja. Ndugu kiongozi wa chama, mashindano haya tulipata wadau mbalimbali ambao wametuchangia katika kufanikisha zoezi hili, akiwemo naibu katibu mkuu wa chama ndugu Nasor Ahmed Mazrui. Kwa kweli tunamshukuru kwa dhati kwa mchango wake ambao ameutoa kwenye mashindano haya. Lakini tuahidi na tuchukue ahadi mbele yako kwamba huu ni mwanzo tu. Mashindano haya tutayafanya kwa kipindi chote ambacho tutakuwepo. Kwa hiyo mwakani inshallah biidhnillah mashindano yetu tutayaboresha kinyume na vile ambavyo yalikuwa mara hii. Tunatarajia kuwa na zawadi kuzungumza kuanzia milioni kuendelea mbele na kusolve zile changamoto zote ambazo zimetokezea. Kwa hiyo sasa, kwa ruksa yako, nitaomba nizite timu ili waje wawakilishi wao hapa kwa ajili ya kuchukua zawadi. Nitaomba nianze na mshindi wa nne. Mshindi wa nne, timu ya Sawazisho.
Zao ziko wapi za mshindi wa nne? Zote. Chagua rangi bana, wewe wa kwanza. Na mpira na bahasha yenu ya 100,000 ya wanne. Sijui mtagawanaje, mtajua wenyewe. Haya.
Mshindi wa tatu Chidi Boy kutoka Kikunguni.
Na mpira na bahasha yenu ya 200,000 hii. Hongereni sana.
Mshindi wa pili ni timu ya Vitongoji Star.
Mwachague maki niko hapa, hii ndio amewafunga hao. Kwa hiyo inakuwa hii hapa. Haya. Haya. Na mpira na 300,000 zenu. Hongereni.
Na mshindi wa kwanza ama bingwa mashindano haya ni timu ya Veterani.
Salamu alaykum.
Ole Veterani.
Mimi na 500,000 yenu hii. Hongereni. Hongereni sana.
Baada ya hayo ambayo nimeyazungumza, napenda nimkaribishe katibu wa organization kwa ajili ya kuendesha shughuli hii.
Michezo safi. Nadhani kwa time ilivyo, ndugu kiongozi wa chama, viongozi wetu katika ngazi mbalimbali wako katika kuendeleza sera ya michezo. Tunajua umuhimu wa michezo, kwamba michezo ni ajira, michezo ni afya, na michezo ni sehemu moja ya kuunganisha wananchi wetu, ambaye kwa kiasi kikubwa kipindi cha nyuma waligawanyika katika itikadi za kisiasa na mambo mengine. Kwa hivyo jimbo la Ole wamefanya kazi hiyo. Sasa bila kupoteza muda, kwa sababu hamu kubwa za wanamichezo haya ni kukusikiliza, nadhani moja kwa moja tukupe ruhusa sasa ya kuzungumza. Karibu.
Ole safi. Kwanza nitoe pongezi kwa timu zote nne ambazo leo zimepata zawadi. Zawadi zimepishana kiwango kidogo, lakini angalau kila timu imepata jezi, angalau kila timu imepata mpira. Mmeshindana kwenye kiwango cha fedha tu, na ndiyo michezo hiyo. Lengo la michezo ni kujenga umoja, kuimarisha mashirikiano katika jamii. Na michezo kama hii katika maeneo ya chini haya inasaidia sana pia kuibua vipaji. Kwa mfano, yule goalkeeper aliyofunga goli la penati, ile penati yake nadhani ni penati bora kabisa. Yuko wapi yule goalkeeper? Anacheza tena, anaendelea kucheza. Sasa ilitakiwa next time tuandae na zawadi ya mchezaji bora. Sasa tuandae na zawadi ya mchezaji bora. Bana, penati yako imenipa faraja sana. Jitahidi. Unaweza kuwa goalkeeper mzuri sana. Unajua kama kana Alibushiri. Unamjua Alibushiri? Unamjua Rifat? Haya bwana, wajua wadogo. Lakini michezo ya namna hii ambayo imeandaliwa na uongozi wetu Ngome ya Vijana na uongozi wa jimbo la Ole ni katika utekelezaji wa ilani yetu. Ilani yetu ilisema tutatumia michezo kama sehemu ya kutengeneza ajira kwa wananchi wengi zaidi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana uongozi wa chama katika jimbo la Ole, nawapongeza sana Ngome ya Vijana katika jimbo la Ole, lakini nawapongeza zaidi watu wote ambao wamedhamini ligi hii. Na mwakani tumeambiwa itaboreshwa zaidi, zawadi zitaongezeka, na mimi mnitafute, nitachangia zawadi, kwa sababu huu ni mfano bora ambao unapaswa kuigwa. Siku za usoni pakiwa na mashindano kama haya, tupate timu ya jimbo inayotokana na mashindano kama haya.
Alafu tuandae mashindano ya jimbo kwa jimbo ambayo yatakuwa ni ya Pemba nzima. Tutaita na watu ambao wanajua kutazama vipaji, wataona vipaji ili wa vijana wetu wapate nafasi kwenye timu kubwa zaidi, ama ndani ya Zanzibar au nje ya Zanzibar. Kwa hiyo michezo itumike kama chachu ya kutuunganisha vile vile. Baada ya maelezo haya, kama mnafahamu niko safarini, mimi nawatakia kheri. Mwakani Mungu akipenda, labda nitakuwa tena mgeni rasmi kwenye fainali kama hivi. Nisipokuwa nitaleta mchango wangu wa kufanikisha, lakini tuweze kuona na hiyo ni changamoto kwa viongozi wa majimbo mengine. Inawezekana ikawa gharama ni kubwa, lakini faida yake ni kubwa zaidi kuliko gharama. Tuone namna ambavyo tunaweza kutokana na ligi kama hizi tukapata timu za majimbo, majimbo yakashindana. Siku viongozi wa kitaifa wanakuja, ni inakuwa ni fainali ya jimbo na jimbo, italeta hamasa kubwa sana. Kwa hiyo mratibu, naomba ulitazame hilo, angalia hiyo possibility, muongee na wawakilishi na wabunge na viongozi wa majimbo ambao hawana wawakilishi wala majimbo, tuangalie namna ya kulifanya hili, kwamba hata kama itakuwa kwa njia ya mtoano, na kwa njia ya mtoano majimbo 18 mkicheza mechi moja moja zinabaki 9. Baadaye mnaangalia utaratibu wake 9, sijui mnafanyaje robo finali, lakini mkiangalia robo finali nusu tunamaliza. Kwanza unajua ndani ya wiki mbili tumemaliza ligi yenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani tuliangalie hilo namna ya kulifanya, linaweza likawa na msaada mkubwa, lakini tulipange kwa muda mrefu, sababu gharama itakuwa kubwa, ili tuweze kutafuta wafadhili wengi zaidi. Baada ya maelezo haya, nawapongeza sana washindi, hongereni, ingawa ushindi ndio hivyo tena, na wale ambao bahati mbaya hamkushinda, next time mtashinda, Mungu atawajalia. Asante, asanteni sana, washukuru sana. Au bado? Haya, hongera bwana, hongera sana. Ifanye nani zote, wabane hao, huyu arithi wake na nini kabisa. Yaani ufanye hivi, watu wakafanya.